Ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, mtoto wa Mungu lazima uwe na mamlaka. Na hiyo Yesu mwenyewe alisema, usiishi kama mtu wa kawaida, maana wewe sio wa kawaida. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, kwa hiyo tukaangalia kitabu kile cha Mithali 14:28 ambayo anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Kwa hiyo basi tunapoangalia vitu ambavyo shetani amepigana navyo sana kwa watu wa Mungu ni kujaribu kuwatenganisha na watu. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa kwako ni watu. Okay, sikia. Hebu nichukue, mimi ni mfalme kwa nafasi yangu. Huu ni utawala wangu ambao Mungu amenipa, na zaidi ya hapa amenipa utawala kitaifa. Sawa. Lakini anachotafuta adui ndani ya ule utawala ni kujaribu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kujaribu kuniondolea watu, ni kujaribu kunipunguzia watu, ni kujaribu kunitenga na watu. Narudia tena. Narudia tena. Unapofungua biashara unahitaji watu. Unapofungua duka unahitaji watu. Unapofungua hoteli unahitaji watu. Kwa hiyo kama ni watu unahitaji kwenye chochote unachokifanya, endapo adui anataka kukukwamisha, anajaribu kuzuia watu au kukutenga na watu ili kwamba usifanikiwe kwenye yale unayoyafanya. Okay. Sikia. Kitabu kile cha Isaya, taongea kidogo hapa. Isaya 43. Isaya 43. Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 43 anasema kwenye ule mstari wa 3, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Misri kuwa ukombozi, Kushi na Seba kwa ajili yako. Sasa angalia, angalia mstari wa 4, 43 mstari wa 4 anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa, sema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Nitatoa watu kwa ajili ya kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa hiyo Mungu anao watu, anaweza akawatumia akawaleta kwenye maisha yetu.
Amen.
Adui anajaribu kukutenga na watu kwa sababu baraka yako iko kwa watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini unajaribu kufanya kila unachofanya? Unafungua biashara huoni wateja, unafanya mradi wote huoni. Ni kwa sababu adui ameamua kuwabana watu wasije kwako, kwa sababu utawala wako unahitaji watu.
Amen.
Hello.
Amen.
Sasa sikia, huu ni wakati wa kurudisha watu wetu waliokamatwa.
Amen.
Huu ni wakati wa kurudisha watu wetu waliochukuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amesema anaandaa Kushi na Seba kwa ajili yao.
Amen.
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 Na nikasema hivi, ninaomba kanisa hili mkue kiroho na mwache mapokeo ya ajabu ajabu.
Amen.
Mimi sipendi mapokeo ya ajabu ajabu. Kuna watu ambao hata ungempa msaada leo ukaenda ukampa, anaweza akaikemea na hiyo yeye alete, Ila tu asinipe masharti.
Amen.
Sitaki masharti.
Amen.
Wewe umeleta hela yako, ikifika kwangu itakasika, kazi inaendelea.
Amen.
Kushi, Seba, Misri wanatoa kwa ajili yako.
Amen.
Kuna mipaka ambayo ulijiwekea bila kujua, kwa sababu kuna aina ya watu uliwategemea wao. Hivi wewe unafungua biashara unataka uhudumie wapendwa. Tena kibaya zaidi, unaweza ukawa na watu unaosali nao hawaji kwako. Kwani nasema uongo?
Ni kweli.
Yaani hawa hawa unaosali nao wanaweza wakakupinga, alafu wakaja wale wengine ambao hata hukuwategemea. Ni nini? Sasa sema basi taka hapo. Alafu wewe ambaye pia ukinunua unaanza kuchagua chagua nguo, hii ni ya hivi, hii ni ya hivi, kaunde kiwanda chako, kwa sababu hizi nyingine zote basi zimesajiliwa huko. Na chakula ulime cha kwako, na pesa utengeneze ya kwako, maana hata ile pesa inanyoka haikufai. Mnaniangalia kwa huruma. Leo tutang'oa mipaka ili tutawale sawasawa.
Amen.
Mipaka uliyoweka ndani yako lazima uing'oe ili utawale kama mfalme.
Amen.
Tutafungulia Kushi na Seba vilete.
Amen.
Tutaamuru kabila za watu sawasawa na neno la Bwana.
Amen.
Sijasikia amina kubwa.
Amen.
Mungu anasema nitaandaa watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Kabila za watu watakuja kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, ulikemea shilingi ngapi, pesa ngapi umeshakemea kemea wewe? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tawala na mamlaka, tukasema fahari ya mfalme, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu
Amen.
Na unapopewa watu, upewi watu wa mrengo mmoja, unapewa watu mbalimbali. Na mimi nilichokijifunza kwa Mungu cha ajabu sana ni kwamba nina washirika wengine ambao sinao hapa, lakini wapo.
Amen.
Nina washirika wengi. Kama jana mtu mmoja ananitumia sadaka kutoka Mtwara, simjui.
Amen.
Mtwara.
Amen.
Wapi?
Mtwara.
Mtwara. Ana tena nilikuwa naomba naye tu, baadaye pia nataka na sadaka nataka kuja kuona, hanijui, simjui, lakini nimemchunguza ni Muislamu.
Amen.
Sikiliza radio, amenipigia, nimeomba naye. Mungu hana upendeleo, amefanya.
Amen.
Akasema mtumishi, hii namba inatuma sadaka. Haya, hiyo niikemee,
Hapana. Amen.
niseme shindwa pepo.
Hapana.
Usipoondoa mipaka ulionayo, aonavyo nafsini mwake
Ndivyo alivyo.
sivyo alivyopaswa kuwa, ila ndivyo alivyo, kwa sababu amefanyaje?
Ameona nafsini mwake.
Ngoja niseme kitu, si kwa nini nasikia kuanza hapa. Nianze kwa hivi. Unaona, kwa mfano Mungu anatenda kazi. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja, Mungu akanifundisha kitu. Yule mtumishi alikuwa anapinga sana nguvu za matendo ya miujiza. Mtu labda unamwombea mtu anaanguka, ni vitu vya kawaida tu. Mungu sio lazima mtu awe na pepo. Nguvu ya Mungu ya matendo ya miujiza ndio kazi yake. Naweza akaombewa mtu akaanguka. Haina maana mtu asipoanguka hajapokea uponyaji. Kuna wengine tu unaweza ukamwombea, lakini kuna wengine matendo ya miujiza maana yake ni kitu kinachoonekana. Unaweza ukamwombea mtu hata bila kuwekea mkono akaanguka, akaanza kupinga. Nikaangalia yule mtumishi ni mkubwa sana. Mungu akaniambia huyo mtumishi alistahili kuwa na hizi nguvu, lakini kwa sababu ni mpinzani ameshindwa kuzipokea. Nikajifunza, ukiwa unapinga unabii huwezi kupata unabii.
Amen.
Ukiwa unapinga matendo ya miujiza huwezi kuyapata. Ukiwa unapingana na waliofanikiwa huwezi kufanikiwa.
Ukipingana na ambaye amepata mme wake, ndoa imefungwa, wewe amepata mchumba unagombana, wewe huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ukubali. Atakayempokea nabii, kwa kuwa nabii anapokea thawabu ya nini?
Ya nabii.
Ukimpokea aliyefanikiwa na wewe unafanyaje?
Fanikiwa.
Sasa sikiliza basi, niseme kwa nini nasema mfano huu. Kuna watu ambao umejiwekea mipaka na Mungu anaheshimu mipaka yako. Umesema mimi pesa ya mataifa sili. Sawa? Subiri ya walokole. Ila Biblia haijakuzuia. Ni wewe. Mgeukie mwenzako ni wewe. Mwambie na ile biashara yako uwauzie walokole tupu. Akija mtu umuulize umeokoka? Kwa sababu na ile pesa Dr. Mlai wataleta hela na wale wa hivi. Atakuja na kanzu kabisa.
Amen.
Watakuja na wengine hujui hata wametoka wapi. Lakini kama umejiwekea mipaka, kuna wakati inabidi Mungu awazuie, maana wakija hutawapokea. Mungu duniani anatumia mtu yeyote.
Amen.
Ninaongea habari ya mfalme na mamlaka. Sema mfalme na mamlaka.
Falme na mamlaka.
Anasema anaandaa watu, lakini hajaishia tu watu kwa ajili yako. Akasema ameandaa Kushi na Seba.
Amen.
Ngoja nikwambie, kwa Waisraeli Wakushi sio Waebrania. Wakushi ni Waafrika. Wakushi ni watu wanaotoka Afrika. Hello.
Amen.
Lakini hawa watu wameamriwa wakawabariki watu wa Mungu.
Amen.
Wewe kama kuna watu unaogopa, hebu ziamuru zije kwangu, maana bado watoto wangu wanasoma.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Sema akili funguka.
Akili funguka.
Gonga kichwa chako, sema akili yangu funguka.
Akili yangu funguka.
Acha mipaka ya ajabu ajabu.
Acha mipaka ya ajabu ajabu.
Ukiweka mipaka ndivyo inavyokuwa kwako. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, nani akienda sokoni? Akienda sokoni, akikuta yule mtu aliyefunika uso kabisa, macho yamebaki, huwa ana ni wachache. Nasema kweli si kweli?
Ni kweli.
Yaani ukishatoa amefunika hapa, ni macho tu yanaonekana. Mimi wale ndo nawaungishaga.
Amen.
Nina sababu na hela yangu.
Amen.
Nikienda kwake naitoa ile pesa kama sadaka.
Amen.
Nasema Mungu anajifunika, hawajamjua Mungu wa kweli, naomba sadaka hii ikamfuatilia.
Amen.
Alafu namuungisha.
Amen.
Na ajue kabisa mimi ni mtumishi.
Amen.
Na lazima nitupie hapo neno moja la wokovu.
Amen.
Tukipenda tu wala wanaotupenda hatujapata thawabu.
Amen.
Lazima tupate nafasi ya kuwafikia. Hata walio gizani wanahitaji nuru. Kama mimi ni nuru na pesa yangu ni nuru, lazima ibadilishe mtu.
Amen.
Kama kuna mtu atakuja akaniambia anajenga msikiti na akaniita mchango, nitampa.
Amen.
Niangalie kwa huruma.
Amen. Amen.
Lazima ukue kiakili. Mwambie mwenzako kuwa kiakili.
Kuwa kiakili.
Takupa mfano mmoja uliwahi kutokea kanisani wakati tunaanza. Nimesema usipojua haya naongea utabaki ulipo. Leo tunaondoa mipaka ili tuende mbali.
Amen. Amen.
Mungu akiona umeweka mipaka, kuna vitu hatakupa, kwa sababu akikupa utajiri wa mataifa utaukataa. Sasa kama utaukemea, si anawapa wale wanaotaka? Bado unanipenda?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nataka wafalme watawale hapa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nimalize na huu mfano, alafu niende kwa pointi ya pili nimalize. Sikiliza. Tukaa tumefanya mkutano, Mahali tulipokuwa tumeanza kanisa, na watu fulani wakamleta binti mmoja. Alikuwa anahubiri yule mkutano, ni mchungaji mmoja wa Nigeria, yuko hapa hapa Arusha kwenye umoja wetu. Akawa amehubiri, tulikuwa tunaenda kwa makanisa sasa upande wetu, akawa amehubiri. So wakati anahubiri, kumbe wamemleta binti yule, alikuwa ana shida, wakamkalisha mahali. Sisi hatujui lolote, tuko kwa mkutano tunahangaika huko, kuja kumkuta binti yuko hatua za mwisho kabisa. Amefika mahali hawezi kuongea, macho yamegeuka nini. Tumemshika binti kuja kumwangalia, mapigo hayaendi tena, ameshakufa, yuko kwenye kiti hapo. Tunafanyaje? Watu wametuzunguka hapo, waliomleta wamekimbia. Tukamchukua, tukamweka kwenye taxi, tukamkalisha, si ndo tunajua. Tukaenda naye. Sasa yule binti ni Muislamu. Sasa ndio ujue hiyo vita ikoje. Tukaenda naye tukamfikisha Mount Meru, kama hatujui, akasema huyu si amekufa, nendeni polisi. Kaambia sasa mpokeeni, si tutaenda. Ikabidi niende mimi, nikaenda kuonana na RPC, akaniambia hiyo ni kawaida, mbona anaenda hospitali anakufa, hiyo ni kawaida. Kaambia hata hivyo sijawaona, lakini najaribu kutafuta tutapataje waliomleta. Kumbe yule binti alikuwa Mount Meru pale na alikuwa anajaziwa damu. Kwa hiyo wakamchukua wale kumpeleka kwa maombi, hawakusema hata mapema. Kwa yule binti wakati wake wa kujaziwa damu hakupelekwa, kwa hiyo damu ikawa imemuishia. Tunafanyaje? Wakaniambia watafute hawa watu, lakini walete hapa, msiende kuongea nao, mtapata shida. Basi tukaongea na tukatafuta, tukapata wenyeji wake, tukawaita pale polisi, tukaongea nao. Basi wakasema hamna shida, ni kweli. Walipotaka kubisha, wakaambiwa hospitali tuna taarifa ya huyu mtoto, tuna taarifa yake. Sasa nini kimebaki? Wakasema naomba mtusaidie, kwamba kuna michango kidogo tunataka tumzike, ndo hali imetokea, tusaidiane na ninyi. Nikaja kanisani kilicho tulichanga 60,000, ilikuwa ni nyingi sana, yaani tulitoa hela nyingi hizo, tukazichanga, tukasema kachukua ile pesa tukaiombea. Hello.
Amen.
Tukaiombea, tukasema Mungu, tumeshika hii pesa ni sadaka. Kuna sababu ya huyu mtoto kuja kupitia kwenye mkutano wetu na haya yaliyotokea, na kwa kuwa wametaka msaada wetu, tunaomba sadaka hii ikawaokoe, sadaka hii ikawabadilisha.
Amen. Amen.
Kwamba itawabadilishaje hatujui, lakini tunataka Mungu uokovu ukapite kwenye ule msiba.
Amen.
Tukaondoka tukaenda msibani huku, nafikiri Lemara huku daraja mbili huko, tukaenda msibani. Tulipofika na kuambia shehe aliyekuwa anaongoza ile ibada akaanza kusema, Waislamu msikitini mwende, Wakristo nendeni kanisani, kila mtu amrudie Mungu, si nini. Akahubiri mambo ya mbinguni.
Amen.
Alipomaliza wakasema kuna yule mchungaji ambaye walipitia kwake wakati wanaombewa, naye tunamkaribisha aseme neno.
Amen.
Wa Waislamu, sadaka inaongea.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nikaenda nikasema, mmesikia alichosema, mumrudie Mungu. Sisi kwetu tunayemuita Yesu, ninyi mnamuita Isa.
Mm.
Nikaanzia hapo.
Amen.
Yule Isa sasa sisi kwetu ni Yesu, na maandiko hata ukija kwenye msahafu yanaongea kwamba asiyemwamini Isa hawezi kwenda mbinguni. Nikaanza kufundisha, nikapitia huko huko, afu nikawaambia wanaotaka kumpokea mikono juu.
Wote. Amen.
Tukaongoza sala ya toba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka iliongea.
Amina.
Sasa ungesema sipeleki huko, sema funguka akili yangu.
Funguka akili yangu.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine anaweza akawa jirani yako ni wa upande wa pili na ni mgonjwa. Chukua pesa yako kama sadaka, Mwambie Mungu, umesema hazina ya mtu ilipo na moyo wake ulipo.
Yes.
Na huyu Mungu na connect kwako, napoenda kutoa hii sadaka, hebu hii sadaka ikamfungue.
Amen.
Napopeleka hii, Mungu ikamfungue.
Amen.
Aondoke kwenye hiyo hali, akujue wewe.
Amen.
Ukafika pale na kesho akaja kwa Yesu wako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukikuta wanachangia msikiti, changia.
Amen.
Lakini changia kwa akili.
Yes.
Ujue unatoa, unawekeza.
Amen.
Ngoja niwaambie, naongea mfalme wa mamlaka, sikia. Unahitaji watu, na nilichokuwa kuambia kwamba Misri itatoa. Misri sio kuzuri, lakini watatoa. Angalia, wa Misri ndio waliwatunza Waisraeli miaka 400. Walikula pale. Ni watu wa Mungu wa maagano, ila wametunzwa Misri. Yesu mwenyewe amezaliwa, amepelekwa wapi? Misri. Wewe unajifanya unajua kuliko Mungu. Geukia mwenzao pia, acha ujinga wewe. Kuna mipaka tunaweka na inatusumbua. Hebu kwanza simama, simama kwanza, tung'oe mipaka. Ng'oa mipaka, ng'oa mipaka ulioweka. Hiyo mipaka inakuzuia kupokea. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mimi niliyeokoka, Mungu umenifanya kuwa mfalme, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mimi niliyeokoka, Mungu amenifanya kuwa mfalme kwa damu ya Yesu.
Leo kila mipaka niliyojiwekea, niliyowatenga watu fulani, kumbe wao ndio msaada wangu.
Leo kila mipaka niliyojiwekea, niliyowatenda watu fulani, kumbe wao ndio msaada wangu.
Kumbe unaweza ukatumia hata mataifa kwa ajili yangu.
Kumbe unaweza kunitumia hata mataifa kwa ajili yangu.
Ulitumia Misri kumlea Yesu, ulitumia Misri kumlea Musa, ulimtumia Misri kuwalea watu wako Israeli, ulitumia Misri kumlea Yusufu.
Ulitumia Misri kumlea Yesu. Ulitumia Misri kumlea Musa. Ulitumia Misri kuwalea watu wako Israeli. Ulitumia Misri kumlea Yusufu.
Ee Bwana, leo naondoa mipaka niliyojiwekea ikazuia watu kuja, na Mungu umeshindwa kuwaleta kwa sababu mimi nimezuia moyoni mwangu.
Ee Bwana, leo naondoa mipaka niliyojiwekea ikanizuia watu kuja, na Mungu umeshindwa kuwaleta kwa sababu mimi nimezuia moyoni mwangu.
Kuanzia leo nafungua milango, nafungua milango ya misaada yako.
Kuanzia leo nafungua milango, nafungua milango ya misaada yako.
Sitakupangia Mungu kwamba msaada wangu utatoka wapi.
Sitakupangia Mungu kwamba msaada wangu utatoka wapi.
Wewe wajua kama wataleta hao waovu uliosema ni fidia yangu mimi mwenye haki.
Wewe wajua kama wataleta hao waovu uliosema ni fidia yangu mimi mwenye haki.
Katika jina la Yesu navunja hiyo mipaka niliyoweka mwenyewe.
Katika jina la Yesu navunja hiyo mipaka niliyoweka mwenyewe.
Anza kuharibu mipaka, vunja mipaka yako mwenyewe kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi hicho ndani, anza kukiondoa hicho kizuizi, maana Bwana ana njia nyingi za kufanya. Huwezi kumpangia Mungu, huwezi kumpangia Mungu kwamba Yesu alelewe Nazareti, anaweza kukimbizwa Misri tu na Misri ikamsaidia. Huwezi kumpangia Mungu kwamba Musa alelewe tu kwa watu wake, ataenda kulelewa Misri. Oh, kuna watu ambao hata hawajaokoka lakini wanaweza wakasababisha maisha yako yakawa mengine. Fungua hiyo mipaka uliyoweka, vunja mipaka uliyoweka ndani yako. Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako. Rikamakosakarabo yakatamasakarabo yakatamasakarabo yakatamasakarabo. Ruhusu njia yote ya Mungu itimie kwako. Ruhusu mtu yote ambaye Mungu amemwamuru aje kwako kwa jina la Yesu. Ruhusu fedha ambayo Mungu ameiamuru ipite kokote anakotaka. Yamkini wale wenye hela wako kule wameandaliwa kwa ajili yako. Rikikiamasakarabo yakatamasakarabo ikatamasakarabo karabaya sakarabo bosa rimandorabobosaya. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka yote niliyojiwekea.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka yote niliyojiwekea.
Leo nimeiondoa, leo nimeiondoa.
Leo nimeiondoa, leo nimeiondoa.
Nionavyo ninaona kufanikiwa katika njia yoyote ambayo Mungu umeikusudia bila kuchagua ni wapi utapitia.
Nionavyo ninaona kufanikiwa katika njia yoyote ambayo Mungu umeikusudia bila kuchagua ni wapi utapitia.
Niko tayari.
Niko tayari.
E Bwana, nimekataa ile roho ya kuwapinga watu wanaokuja, watu wanaonisaidia.
E Bwana, nimekataa ile roho ya kuwapinga watu wanayekuja, watu wanaonisaidia.
Kuna misaada nimeikataa uliyoituma kwangu, kumbe ni wewe uliituma.
Kuna misaada nimeikataa uliyoituma kwangu, kumbe ni wewe uliituma.
Nimekataa kila kitu, nakataa hiyo roho ya kukataa, maana imeandikwa, mtu mwenye imani hula vitu vyote, bali asiye na imani Asiye na imani.
Nimekataa kila kitu, nakataa hiyo roho ya kukataa, maana imeandikwa, mtu mwenye imani hula vitu vyote, bali asiye Na imani. Asiye na imani.
Hula mboga tu.
Hula mboga tu.
Kwa damu ya Yesu nasema nitakula vyote kwa kuwa Bwana umevileta kwenye mikono yangu, ninavipokea kwa shukurani katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Nasema nitakula vyote kwa kuwa Bwana amevileta kwenye mikono yangu, ninavipokea kwa shukrani katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Yesu kama una.
Hallelujah, hallelujah.
Ukitembea kwa namna hii hutakwama.
Amen.
Maisha yangu sitegemeagi mtu, lakini wako watu ambao wanakuja hata wengine tena. Nakumbuka mwingine Muislamu anaenda msikitini, ana ile maombi ya siku 30 yale ya kwao, alafu jioni yake anasema mheshimiwa, tuombe. Alafu ananiambia natoa fungu la 10 kwako zaidi, kwa sababu huku kwako nikitoa nafanikiwa.
Amen. Amen.
Na anavaa kanzu na kibarakashe, na unakuta umebananika mahali, huyo ndo anayetumiwa.
Amen.
Alafu unasema shindwa. Mwambie mwenzako ukome. Ukome kukemea baraka za Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tutumie pia kidogo Efeso 2, Efeso 2:14. Soma tu ukiwa umesimama, tuna kazi ya kufanya hapa mara moja.
Efeso 2:14.
Efeso 2:14.
Biblia inasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Maana, sema maana yeye ndiye amani yetu.
Maana yeye Ndiye amani yetu.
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 Endelea.
Aliyetufanya sisi sote.
Aliyetufanya sisi
Sote tulikuwa wawili kuwa mmoja.
tuliokuwa wawili Kuwa nini?
Kuwa mmoja.
Mmoja.
Akakibomoa kiambaza cha kati.
Sema akakibomoa.
Akakibomoa kiambaza Cha kati kilichotutenga.
kiambaza cha kati. Kilichotutenga. Sema kiambaza.
Kiambaza.
Kilichotutenga.
Kilichotutenga.
Sema kiambaza.
Kiambaza.
Kilichotutenga.
Kilichotutenga.
Kuna kiambaza. Mwambie mwenzako kuna kiambaza.
Kuna kiambaza Kimekutenga Na mme wako.
kimekutenga na mme wako. Kuna kiambaza.
Kuna kiambaza.
Kimekutenga na wateja.
Na wateja.
Kuna kiambaza.
Kuna kiambaza.
Kimekutenga na wateja.
Na wateja.
Na majirani.
Na majirani.
Na watu wa kukusaidia.
Na watu wa kukusaidia.
Watu waliotumwa na Mungu kwako.
Waliotumwa na Mungu kwako.
Kuna kiambaza.
Kuna kiambaza.
Leo tunaking'oa.
Leo Tunaking'oa.
Endelea kidogo.
Mstari wa 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake.
Akiisha kuondoa, sema akiisha kuondoa.
Akiisha kuondoa ule uadui Kwa mwili wake.
ule uadui kwa mwili wake.
Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
Sawa. Kuna neno kwa Mungu, labda kuna hesabu moja hapa. Moja jumlisha moja.
2.
Sawa. Moja jumlisha moja.
2.
Moja jumlisha moja.
11.
11. Kitu nataka nikuonyesheni hapa. Moja jumlisha moja. 2. 2. Moja jumlisha moja. Moja jumlisha moja ni moja. Wote mmekosea. Akawafanya wale wawili kuwa
mwili mmoja.
Endelea hilo somo, endelea hilo somo.
Taanza mstari wa 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja.
ndiyo, Mtu mpya Kwa wawili, moja jumlisha moja inakuwa ngapi?
mmoja. Moja. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao wawili kuwa Kwa hesabu ya kimungu, moja jumlisha moja
moja. moja.
Sauli na Namnya kinjoni hapa. Njoo baba.
Ana wengine walikuwa hawajamjua, naona vijana walikuwa wanamwangalia angalia, nataka niwatambulishe rasmi. Namyaki njoo. Nisubiri tu kabla sijajua ofisini kwamba nimempenda yule dada. Wajue kabisa huyu. Sogea karibu karibu hapa.
Amen.
Moja jumlisha moja.
Moja. Amen.
Sasa hapo mmeelewa. Hii ni hesabu ya nani?
Amen. Ya Mungu.
Hata imekuwa si wawili tena bali
Moja.
kwa hiyo moja jumlisha moja.
Moja.
Kwa hiyo hapa hakuna wawili, kuna mmoja.
Amen. Amen.
Sasa kuna kitu nitakisema, endelea, nenda tu. Unajua kuna uadui unaingia. Mwanaume kwenye kibibilia anafananishwa na Kristo, mwanamke kibibilia anafananishwa na kanisa. Nisikie vizuri nachoenda kukifanya. Adui anaingia kwanza kuharibu huu umoja uliopo, anawafanya wawili, yaani kanisa na Kristo wake. Hebu kaa kidogo kwanza, na kitu nitaka ukielewe. Ukielewe. Kanisa ni mwanamke, Yesu ni mume, ni Bwana, ni mume.
Amen.
Kwa hiyo adui anachoingia ni kuweka kitenganishi, kumgawanya Yesu, ukaweka kanisa pembeni na Yesu pembeni. Hapa ndio shida ilipo, kumgawanya mwanaume na mwanamke walio mwili mmoja, ukawagawanya. Hapa ndipo shida ilipo. Hello?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na hapa katikati kuna kitu kinaitwa sema kiambaza,
Kiambaza.
kinawekwa kati kuwafarakanisha, kuwatenganisha. Kiambaza hiki kinakutenga na Mungu, alafu kiambaza hiki kinawatenga watu na watu wengine. Yaani sikia, unaweza ukakaa pale kwenye biashara huuzi kwa sababu kuna kiambaza kimesimama. Nilienda kwenye biashara moja, nikawa naongea ile mpira, nasema watu wanakuja hapa afu wanasema kila wakija wanaona pamefungwa. Yupo hapo wiki nzima, lakini wakija wanaona pamefungwa. Aniambia naona mpaka nataka kufunga biashara. Nikamwambia sasa fikiri panaonekana pamefungwa na pako wazi. Nini kimetokea? Kuna watu si walipita wakamwaga mwaga damu huko, nakuja asubuhi damu zimemwagwa mwagwa, kumbe ile damu iliwekwa pazia pale. Unasubiri wateja wanapita, yani utafikiri ni vya nyumbani, hata kama unaweka hapo wanavipita pita tu, kwa sababu kuna kiambaza. Ndicho Efeso kinachosema.
Amen.
Umewekewa uadui na wateja wako, umewekewa uadui na mume wako, umewekewa uadui na mke wako, umewekewa uadui na watoto wako, umewekewa uadui na washirika wenzako. Kanisa linaweza likawekewa uadui kwamba watu wasilipende kanisa kwa sababu kuna kiambaza. Sema kiambaza.
Kiambaza.
Sasa unamilikije wakati kiambaza kimewekwa? Una roho ya kukataliwa. Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Uko tayari kuvunja kiambaza?
Amen.
Uko tayari kuvunja kiambaza?
Amen.
Basi usimame uvunje hicho kiambaza cha kati, uondoe huo uadui, utenga hapo kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, anza kushughulikia kiambaza kilichosimama kati yako na ndugu zako, kilichosimama kati yako na bosi wako, kilichosimama kati yako na wale watu wa karibu wa kusaidia. Kuna watu wametengwa, wanazuiliwa. Kiambaza, kiambaza, rimakasaka yakata. Hapana, hauko serious. Hebu tulia kwanza, hauko serious.
Hauko serious. Hivi nauliza tena, umekuja hapa kujionyesha na Mungu?
Nimekuja kukutana na Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Umefungwa mpaka mdomo wako. Unajua maana ya kukemea? Unajua maana ya kuvunja? Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaki mchezo hapa.
Amen.
Kila mtu lazima apate muunganiko wake.
Amen.
Lazima vizuizi viondoke.
Amen.
Vilivyowatenganisha viondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiambaza kilichosimama lazima kianguke.
Amen.
Una watu wanatakiwa kuja kwako, lakini kiambaza kimesimama. Una msaada wako kutoka Misri, Kushi na Seba wameamriwa, lakini kiambaza kimezuia. Alafu ona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kweli. Yaani kama uko tayari kuomba, nenda nyumbani, sio kupoteza muda hapa. Hapa tuko serious. Hii ni issue serious sana. Hii biashara hii ni serious. Tunataka tutoke.
Amen.
Wanaotaka kutoka sema amen.
Amen.
Sasa mbona amen inatoka? Au ulikuwa umefungwa? Haleluya.
Amen.
Nataka uwe na movement kutoka hapo ulipo. Nataka tushughulikie viambaza vinavyotufarakanisha, viambaza vinavyotutenga. Tunatengwa na watu. Utaanza kuona hata fedha uliowekewa uadui nayo inakuja. Unaanza kuona nyumba iliyotengwa na wewe inakuja. Unaanza kuona miradi yako, kuna milango inaenda kufunguka, viambaza vinaondoka.
Amen.
Walikuwekea pazia litavunjika utakapoomba hapo.
Amen.
Katika jina la Yesu haya shughulika. Rikamasakatamasaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiambaza, kila kiambaza kilichosimama, kila kiambaza kinachosimama, kiribakosakarabo, piga hicho kiambaza, vunja, ondoa hilo pazia, ondoa hilo pazia lililosimama mbele ya uchumi wako, mbele ya biashara yako, mbele ya kazi yako. Ondoa hicho kiambaza, ondoa hicho kiambaza, ondoa hicho kiambaza. Riha pakashaka yahakatamasaka riha papa papa yahakatamasaka rabo yahakatamasaka, vunja hicho kiambaza. Kuna watu wanaona biashara yako imefungwa, kumbe haijafungwa. Kuna watu wanaona hawakuone kwa sababu umewekewa kiambaza. Hauwezi kuolewa wakati kiambaza kiko mbele yako. Huwezi kufanikiwa wakati kiambaza kiko mbele yako. Rika makasakarabo, vunja kiambaza, vunja kiambaza ili uibukie ng'ambo ya pili. Vunja kiambaza mbele ya fremu yako, vunja kiambaza kwenye ile kazi yako. Kiambaza kimezuia usipande mshahara wako. Kiambaza kinazuia fedha isije kwako, fedha inakwamia njiani. Kuna kiambaza kimeingia mpaka kwenye namba yako ya simu, kwenye akaunti zako. Kiambaza, kiambaza, vunja kiambaza, vunja kiambaza cha kati kilichokutenga. Ondoa huo uadui, ondoa huo uadui, ondoa huo uadui, ondoa huo uadui, ondoa huo uadui. Rihamaka yahakatama sakarabo, yahakatama sakarabo, yahakatama sakarabo.